Mama mmoja alimtupa mtoto aliyetoka kumzaa. Nilipopigiwa simu nilikimbia kwenda kwenye eneo la tukio, tukamuokota mtoto yule. Nikakimbia dukani nikanunua nguo za awali, tukamkimbiza kwenda Ifisi. Yule mtoto saizi ana miaka 5 na mimi nina miaka 5 madarakani. Piga makofi. Hiyo ni zawadi ya mtoto wa kiume niliyefanikiwa kumuokota na Mungu anamlea, maisha yake yako salama. CCM oye! Zawadi ya pili ni ya mtoto wa kike. Nilifanikiwa kumuokota mtoto wa kike mwenye mwaka 1.5. Alilazwa leleni ili treni ikipita iweze kumuua, lakini tulifanikiwa kumuokota na leo analelewa na ustawi wa jamii. Hizi zawadi hatungepinga, hatungekataa. Mwenyezi Mungu alishazibariki na Mwenyezi Mungu anaendelea kuleta nyota kwetu. Zawadi ya mwisho ya kibinadamu, CCM oye! Nataka niongee, Mheshimiwa Mbunge, ukienda huko ikitokea nafasi ya kuteua watu wasiosoma wa darasa 7, unipendekeze mimi nikafanye, mimi ni mwaminifu. CCM, pige makofi. Mheshimiwa Mbunge, mji wetu wa Mbalizi palipatikana na mama mmoja alifanya njama za kumuua mume wake. Majambazi wale walinialika mimi nishiriki kwenye tendo la kumuokoa yule baba. Nikamwambia biashara ya mauaji niachieni mimi, lakini nyie mwe wateja kunisaidia kuhakikisha tunamkamata mama huyo. CCM oye! Tulifanya biashara ya siku 3 yenye thamani ya shilingi 200,000. Lakini siku ya tatu nilifanikiwa kumuua baba huyo kwa makusudi ya kumteka na kumweka kituo cha polisi. Na baada ya kumteka na kumweka kituo cha polisi, nilimpigia simu kwamba mume wako tumeshamuua, tunahitaji zawadi yetu ya shilingi 200,000. Muda huo ulikuwa ni saa 5 ya usiku. CCM oye! Akaniambia maeneo yote haya M-Pesa amefunga, naomba kesho nikuletee fedha shilingi 200,000. Nikamwomba kwamba naomba nitumie hata 20,000 niweze kwenda kulala kwenye gesti ambazo zina bei ndogo. Akasema nendeni mkakope, mimi kesho nakwenda kuwalipieni. CCM oye! Nikampa mambo ya kiufundi, nikamwambia nenda kwa mjumbe wako katoe taarifa, uwaambie bwanangu leo hajafika nyumbani, lakini asubuhi nenda kituo cha polisi, nenda kawaambie bwanangu jana hakulala ndani, lakini akatupa maagizo yafuatayo. Hiyo simu ambayo tulitumia ilikuwa ya bwana yake ili atuamini. Akasema mchukue hiyo simu mkapeleke huko aliko, ili watu wanapomtafuta simu iwe inaita. CCM oye! Asubuhi tulikutana kituo cha polisi, na mimi nikiwa ni mhanga kama niko kituoni, lakini askari naelewa kitu kinachoendelea. Yule mama alitoa taarifa ya kwamba amepotelewa na bwanake, anataka ajue hatima yake. Askari akamwambia nakupa masaa 12, endelea kutafuta, ikifika jioni saa 12 njoo utoe taarifa, tutafungua kupotelewa na mumeo. Anatoka tu pale na mimi nikamwambia pole sana mama, uniletee picha ya mumeo, mimi ndio mwenyekiti wa Mbalizi, nitoe matangazo ili jamii waweze kutupa taarifa. Tulipoachana nikamtumia message, naomba hela yangu. Akasema hapa nina watu siwezi kukupa pesa. Nikamwambia naomba hela ya kula, akasema tukutane njia panda. Nikamtuma mteja yule wa awali aende akachukue fedha, tukapewa 20,000 ya kula mchana. CCM oye! Nilipoendelea kumdai fedha akasema siwezi kukupa pesa mpaka niione maiti. Nikiiona maiti, maana mtaji wetu ulikuwa 200,000. Ukiiona maiti nitakupa. Tukapanda dau kutoka 200,000 mpaka 300,000. Akanipigia simu muda wa saa 9 kwamba nahitaji kwenda kuiona maiti mimi mwenyewe ili nikupe hela. CCM oye! Ofisini kwangu nilikuwa peke yangu. Nikapiga simu kwa vijana wangu wa sungusungu, mmoja ni mwandishi wa habari hapa, wengine wamekuja
Baada ya
ofisini, Mike naomba nitunzie huko. Baada ya kuja ofisini nikawapa majukumu, Mmoja nikamtengeneza kuwa jambazi ashirikiane na kijana ambaye alipewa tenda. Watu wawili nikawatengeneza kuwa askari ili wamkamate yule mama. Lakini maiti iko seminari, yeye akawa amepanda lelini, hawa vijana wakamfuata lelini, mimi nikatangulia seminari. Nilipofika seminari tukawa tunarudi na leli, na wenyewe wanakuja na leli, na huku wakimdai fedha. Yeah. Wanapomdai fedha akawaambia nikiona maiti nawapa fedha, lakini akawapa shilingi 5,000 akawanunulia na miwa. Mwishoni walipomzonga baada ya kukutana na hawa vijana ambao ni polisi, wale vijana ambao ni majambazi wakatoa taarifa kwamba sisi bwana tumeua bwana wa huyu, alitupa kazi, anagoma kutupa fedha. Wakamtia kamba. Halo? Wakamtia kamba, wakawa wanashuka naye shule ya Mbalizi tu. Wanapokuja Mbalizi tu walinikuta mimi. Nikamhoji mama, mama, kuna changamoto gani wakati nimekuta kituo cha polisi natoa taarifa ya mumeo kupotea? Akasema, mheshimiwa, nilipata habari njema kwamba kuna maiti iko daraja la pili, nitaka nikaiangalie. CCM oye! Nikamwambia mama yangu, sema yaliyo ya kweli kutoka moyoni mwako. Biashara hii ulikuwa ufanyi na jambazi, ulikuwa unafanya na mimi. Naitwa Paulo Komeka Mwampamba. Tumechati kuanzia juzi mpaka leo, nikakupa taarifa ya kwamba nimemuua mumeo, ukatamani ukaione maiti. CCM oye! Kwa hiyo nikawapigia jeshi la polisi, wakaja kumchukua. Hiyo ndio zawadi ya tatu kwenye miaka 5 mlionituma. Nimeokoa watu watatu, nimefanya maendeleo. Leo nimekuja tena mbele yenu, naombeni mnipe kura za ndio, niwe mwenyekiti wa awamu ya pili kusimamia sera ya Chama cha Mapinduzi. Na waombeni sana mnipe kura za ndio zenye kufaa,